Si baisikeli yako hiyo mzee?
Hapana, hii ni mtoto wangu.
Yule kijana.
Ako kazini yule kijana wa pale.
Mzee mimi naona ka
Aka ni ka pombe kasilia.
Shika baba.
Kapombe kasilia.
Sisi ni mashehe baba.
Wewe uko sawa, ndio.
Hatutumii pombe. Kwa ulikuwa unaelekea tu nyumbani tu?
Nielekea hapa nyumbani kidogo.
Sawa mzee wangu, haina noma. Acha mimi nikuache. Asante sana mzee. Mzee wangu huyu. Kwa kijiji hata ndo mwenyekiti hajamfikia mzee kwa heshima. Huyu mzee anaheshimu lakini mwenyekiti hataki kuniheshimu. Mzee, salamu alaykum mzee.
Alaikum salam. Jana wangu unasema?
Salama, shikamoo.
Marhaba wazima.
Nashukuru Mwenyezi Mungu. Mzee, nimepata habari ulikuwa unanitafuta.
Naam. Ndio.
Yule kijana Isa alifika nyumbani.
Tujongee hapa kidogo.
Na unajua huyu malaika wa leo. Huyu malaika huyu ni mkali. Jua hali lina
Ndio kweli. Unajua hapa kwetu jua linawaka kila wakati.
Ndio, sijui kulikuwa na nini kiongozi wangu.
Baada ya kuzungumza mimi na wewe nilikuwa nataka nikuulize, mke wako tayari amesharudia nyumbani?
Ndio, mke wangu amesharudi lakini tayari ndio kashaanza mambo yake.
Ha?
Hivi nikimfukuza hatakuja kurudi tena kwenye ile nyumba.
Wewe umechanganyikiwa nini? Ha? Kijana wangu tulia, hii ni dunia. Vuta subra. Kinachokusumbua wewe ni kukosekana msikitini. Usikilize mawaidha.
Nitaonekana shehe wangu.
Mawaidha yanapatikana pale kwa kushauri watu, lakini nyinyi mnakwepa msikiti. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun.
Wa ina ilaihi rajiun. Nitaonekana msikitini shehe wangu.
Naona tunazungumza pamoja, wewe unatafuna tafuna bwana.
Hamna.
Naona kuna kitu huku. Vizuri sana.
Shukrani shehe.
Ndio. Mimi nilipendelea kukuambia sababu mimi naona kama vile bado mkokotano unaendelea katikati ya ile familia ambao wamekuachia dada yako.
Ndiyo.
Na unajua mimi nilifahamu maneno mengi sana tokea bado dada yako hajakufa. Mpaka leo mambo yanakogotana kogotana. Kuna nini? Ndugu yangu
Kiongozi, kwenye ile familia hakuna kijana mchafu kama Idrisa.
Idrisa?
Hii ni siri mimi nakuibia. Idrisa ni kijana mchafu sana. Yaani mimi sijapenda hata kumuona. Yule anaweza hata akaniwekea mimi sumu.
Aha.
Hey.
Idrisa kwa jinsi ninavyomuona mimi, kijana mzuri.
Anavaa ngozi ya kondoo yule kijana yule. Acha. Anataka dhulumu wadogo zake. Nishajitahidi kupambana nao ili aache hiyo vurugu, lakini hataki kusikia.
Idrisa Mustafa.
Mustafa yule kijana yuko bomba kabisa. Idrisa usimuone mpole. Kiti, usioni ule Idrisa mpole hivyo. Idrisa ndo anaiko na hizo karatasi. Ameshazificha, yani hata Mustafa azitafuta. Nimemuita Idrisa, njoo nyumbani. Peleka karatasi kwa Mustafa. Anakataa, anamwambia mimi mjomba sikupi. Bora maiti yako ilale. Maiti yangu. Maiti yangu ilale. Nimeshtuka na nimeshangaa, nikasema mimi nitamtafuta mwenyekiti leo asubuhi, lakini kuona wewe kumbe ndio unanitafuta.
Subiri, subiri. Mbona katika maneno yako unapoongea unatia vikaratasi mbele? Kwa nini unakosa kutia familia mbele, kuijenga familia? Makaratasi, makaratasi, makaratasi kusaidie nini?
Hapo ndo kidogo nanielewaga vibaya. Kusema makaratasi mimi sikuwa inamaanisha makaratasi hizo ambazo unafikiria. Hapana. Hapa tumalizane kwanza na issue kwanza ya Idrisa asiwadhulumu wenzake.
Makaratasi gani? Atawadhulumu nini kijana mtaratibu yule mimi namfahamu? Atawadhulumu nini? Kwa hiyo nakuomba wadogo zako zote, familia yote nzima, hata na mimi wale viongozi wa chini yangu katika huu mtaa wote ndawaitisha, tuikae kikao, tuzungumzie hili jambo ili litoke njiani.
Ni sawa kiongozi, ni sawa. Ni sawa kabisa, hujakosea.
Unanielewa?
Na kupata vizuri 100%.
Sawa, hamna tatizo.
Acha mimi niende katika shughuli zangu. Alafu nitatumana mtu aje kuambia nyumbani hasa fulani. Alafu tukutanani tuzungumze ili jambo litoke njiani. Na hivi nakwenda.
Sawa sawa kiongozi.
Asante sana.
Shukrani. Lakini kama uko katamu wako eh?
Safi, hamna shida. Tuko pamoja.
Haina shida. Usijione uko wewe mwenyekiti, hata na mimi hiyo nafasi nitaichukua tu. Mwenyekiti. Oh, mwenyekiti. Wewe sio Mungu. Wangu unakata pareti uniweke kwenye ile. Na mwe na wakujia huko mtavurugana.
Na machozi yanadondoka, mioyo inalia.
Wewe subiri, wewe surasuka. Wewe surasuka wewe mtoto wa kiume. Wewe subiri, ipo siku, siku zako zinakaribia. Tarehe 17. Mariam Dume. We unachokanisha mimi na mwenyekiti wewe mshenzi wewe. Wewe unacho mabangi yuko wapi? Kaka yuko wapi Mustafa?
Mjomba kwa unachekesha.
Wa alaikum salam.
Wema.
Wewe unanichongea mimi kwa mwenyekiti? Nimefanya nini?
Mimi ndio kwa mwenyekiti sana.
Mimi ndio kwa mwenyekiti, nilikuwa ndio mimi nilikuwa kwa mwenyekiti. Mimi nilikuwa kwa mwenyekiti.
Ah, okay. Unaenda fanya kwa nini kwa mwenyekiti? Hii miguu yako utoe hapa hadi kwa mwenyekiti.
Sasa anko wewe tatizo lako nini kwanza wewe? Unataka tujenge, unataka tubomoe? Ndio swali. Jibu.
Nataka utoe hizo nywele. Hizo ni za bangi.
Umeni.
Ah, wewe ni tusi tu, wewe ni tusi. Umeshazoea kutusi. Huu mdomo wako unatusi sana.
Bali anko mimi sitaki sawa. Umekuja kwa shari ama umekuja kwanza
pole pole bwana.
Bwana anko, fuate Idriso kwenye yuko. Tumeshaungana.
Na bora nimfuate.
Mfuate Idriso. Njia karibu hapa. Nizani sasa yuko shambani. Njia karibu hapa. Anko njia karibu bwana. Kwanza jua nani anaanza chuma saa hizi.
Wewe usiniambie bye. Wakati wewe ndio unaenda kuongea.
Ni vitu gani?
Ni wewe uliyetongea.
Jana mtoto. Anko nini? Utakuja kuumiza mtoto bure. Na ng'ombe yenyewe
aumie.
Mama, ulituchekesha, ulitufunzaga, ulitujaza moyo bila mizozo, ulituchea, oh mama we. Mama yetu umetoweka, tulikupenda sana.
Jana tumekuwa kwa ndugu wake na mke wako. Nasikia? Sisi tunataka hela zetu. Kazi tumeshamaliza.
Sasa Mungu mnatembea kama mangombe hadi vumbi.
Ewa, sisi tunatoka mkazi hivi. Nasikia? Sisi tunatoka ni hela tu.
Unaona sisi tunafanana mzee.
Aje.
Kazi tushamaliza.
Kufanana hivi hapa ni kijijini. Kijijini sharti tufanane hivi. Hey, Kama unafanana hivyo nenda uoge.
Tunataka hela brother. Tunataka
Sikilizeni. Sikilizeni. Bwana wewe hauna hata mafuta. Nenda pale. Shemeji yangu muombe atakupatia mafuta. Nendeni kwanza muoge, mpake mafuta. Hapo mnisubiri kesho asubuhi.
Sisi tunaomba hela brother.
Pita hivi kwanza, pita hivi kwanza.
Hapana brother, tupe mahela.
Mzee, hapana, tunaomba franga tu mzee.
Tunaomba mahela.
Oh, okay, mmemaliza.
Tumemaliza sisi.
Mlilima sehemu gani?
Eh?
Angalia huko kote tushamaliza huko kote.
Ina maana huoni shamba yote wewe? Tumemaliza brother, wewe kiufupi tunaomba hela.
Da. Hizi pesa zako zinataenda bure hizi.
Hapana mzee. Sio yani tunamaliza.
Hebu nipishe kwanza nitizame.
Wewe kitamu unaona shamba yote tumeshamaliza. Unasikia? Kiufupi tunataka hela.
Franga tunaona sasa tutasikia baba. Mzee tunaona hata tulipa.
Na kweli mwende mnisubiri pale nyumbani nakuja.
Ah, mzee hapana.
Brother.
Shawajuaga si.
Jana tume
Nende sawa, nendeni mnisubiri nyumbani
Shawajuaga.
Mzee,
nakuja.
Ewa,
tupatie ketu
Tunataka
tuombe hela.
tuondoke.
tuondoke mzee.
Kwa hiyo mnataka kunipiga? Ah, mnataka kunipiga?
Tuwezi kupiga.
Ah, sio kukupiga mzee. Wewe mzee.
Hatupigi brother.
Mzee, tupatie hela mzee.
Sisi tunaomba hela tu. Sisi tunaomba hela.
Ah! Si mnataka kunipiga?
Hapana mzee, tupatie tu
Shika hizi mnipige sasa.
Hapana mzee, sisi tunaomba hela taratibu tu brother, unasikia?
pesa beba beba nani hapo.
Sisi tunaomba tu ni hela.
Mbona kisi ningiwafumua hapa? Niwafumue ninyi wote watatu.
Sasa mzee, tuambie neno moja.
Ni kichwa kichwa kichwa.
Mzee, utatupa hela utupi?
Ninyi wote na mnaenda. Si wapi?
Mzee, mbona tuchanganya mzee?
Ah, brother, hapana. Sisi tupatie hela brother.
Mzee. Mzee.
Brother.
Njoo hapa kama uko mwanaume, njoo. Njoo.
Nalubanga banga ni nani?
Mzee wewe kila siku nitakutizama tu mzee. Kia jiani wewe mzee.
Wewe niko na kijana kama wewe. Umelima kweli, lakini chakula mtakikuta mezani.
Mimi yani leo nakuya na maafande.
Mshahara wenu. Mshahara wenu upo mezani.
Wewe subiri, oya oya. We babu. Leo afande anafika wewe.
Fimbo. Kakitu kadogo kanakimbiza watu wakubwa. Hapo sawa. Zimeenda hizo. Mzee mtu mzima kama mimi kweli. Hata adabu hamna.
Bila mizozo ulitucha, oh mama we,
Yaani tabia mbaya wewe. Ah, kama wewe. Shikamoo.
Mama, wewe mwanamke njoo.
Baba, shikamoo. Nakusalimia.
Kwani salamu yako ni lazima mpaka niitike? Wewe mwanamke.
Baba Tifa.
Njoo huku. Yaani tunaanza kuzoeana zoeana vibaya vibaya hapa. Why?
Ugomvi.
Kwani hujui? Wewe ulifuata nini hapa?
Kwani hujui ni nani?
Nakuuliza wewe umefuata nini hapa?
Si kwa kaka yake jameni.
Huyu amefuata nini?
Alikia tembea.
Mimi nakuuliza amefuata nini hapa?
Hapa. Kaka.
Wewe na wewe nilikwambia nini kufika hapa? Nilikwambia wewe unataka njoo huku.
Baba Tifa, Baba Tifa si kwa kwako huyu lakini.
Wewe
Kaka
nilikwambia nini kufika hapa?
Brother, Aseni.
Oya Idrisa, vipi?
Aseni.
Baba anafika hapa.
Nyie hapo mnafika kama nani? Nyinyi mmefika hapa kama nani?
Ah, cha kwanza mwachilie.
Ni simwachi.
Brother anasema mwachilie.
Simwachi.
Nasema mwachilie Aseni.
Kwa majina naitwa MP Slim Mustafa. Mimi ni director wa The Great Story Flex 5. Nitaka kuwatangazia kuwa ama kuwaambia kuwa wanaotufuatilia movie yetu kuanzia mwanzo hadi muda huu, nasema shukrani kwanza zangu za dhati ziwafikie. Asante sana kutusapoti, na vile vile pia nawapenda hata mimi pia, na nimesikia nafarajika sana moyoni mwangu kufika hii hatua ambao umenisupport hadi muda huu. Nipitizie mazama kumshukuru sana meneja wangu Roji Mustafa from USA kwa support kubwa ambayo amenipatia hadi muda huu nafikia hapa, na shirika mbalimbali ambazo zimenisupport kama vile EGR, Director RM Galanga. Niseme shukrani zangu za dhati zikufikie. Nimshukuru producer ambaye amenisaidie kazi ambaye ni Patro. Nashukuru sana ndugu yangu. Naam, niseme season yetu inakatikia hapa. Sio kwa historia inaishia hapa, lakini season tunakatikia hapa hivi ni kufuatana hali ya maisha na ugumu ambao tumepitia. Kimfuko tumepunguka, ama kiuchumi umeshuka.
Hadi muda huu tunavyoongea, ambao nafanya interview, tuko kwenye kazi, tunapambana na kazi. Saa 2 za usiku tunapambana na kazi, yani hatulali. Ila uchumi wetu umeshuka sana. Kufika kusema muda huu kula ya wasanii, location, kulipa location kwanza yenyewe kwanza, kila kitu ni hela. Inabidi tusimamie kwanza hapa hivi. Ila kwa yule ambaye atakaona kwa story imemgusa, ameipenda, anataka kutusupport na sisi hapa Burundi ambapo tupo, mlango uko wazi. Tutaomba utusapoti na historia tutaiendeleza. Ila kama tupate support kwa saizi, historia kwanza itakuwa kama vile inashimama. Nimshukuru mara moja brother yangu Mbwela from TZ Tanzania. Asante sana ndugu yangu, umekuwa mfano mkubwa kwangu, umekuwa mfano ambao namuiga sana. Niseme shukrani zangu za dhati zikufikie TZ ambapo upo. Vile vile pia nifikishe shukrani zangu za dhati kwa meneja yangu tena. Meneja, nashukuru sana. Kama leo mimi naitwa MP Slim Director Mustafa ambaye amedirect movie ambayo inaitwa Bad Uncle, ni kupitia wewe. Asante sana ndugu yangu, nashukuru sana. Mashabiki zangu ambao mnanifuatilia kwa saizi, wazee wangu ambao mnanifuatilia kwa saizi, niseme shukrani zangu za dhati ziwafikie. Asante sana. The Great Story, tuko pamoja na nyinyi. Thank you.